Habari za muda kama huu tena basi. Ya, karibu tena katika kipindi chako, kipindi kizuri kabisa, kipindi ambacho tunaita Hot News in Town, Pilau. Basi leo katika Pilau kama tulivyo hapa tutakuwepo na ubwabwa, tutakuwepo na mapochopocho, halikadhalika tutakuwa kibarazani, alafu baadaye tutamalizia maneno ya mheshimiwa. Na hapa basi usisahau ku like page zetu kupitia Instagram, Facebook, YouTube na sehemu nyinginezo za mitandao yote ya kijamii. Wewe andika tu neno moja, PilauTV. Basi ninaye rafiki yangu hapa Shebi Makonde. Leo ameniambia hana mtu wa kumhoji, ila ana kitu kimoja amazing sana. Shebi Makonde, karibu sana.
Asante bwana wewe, vipi kwenyewe huko?
Mbona na furaha sana?
Ah, bwana wewe, mama kunoga mjini hapa.
Niambie.
Watu kuniambia rudi kijijini, nikamwambia wa, nabaki mjini kunogesha mambo.
Niambie Shebi, niambie.
Bwana wewe, mtandaoni huko kupita pita mtandaoni mwenyewe mimi kusikia sauti. Bwana wewe, sauti za watu kunong'ona faraga.
Ndio.
Kuuliza nani huyu? Mbona kama namjua bwana wewe huyu? Kusikia mwenyewe bwana Mboya. Mboya kaliwasha dudu mwenyewe huko.
Ni huyu mwenyekiti wa
Kunjua wewe kunjua mtu huyo.
Penza, ndio.
Basi bwana Mboya na dada Ubaya mwenyewe huyo. Kusikika wenyewe wakiongea chinono chinono, bwana wewe chinono chinono. Lakini kunikumbusha mbali watu hawa.
Yaani walikuwa wanataka urafiki wa zaidi.
Wewe niache kwanza nikusimulie, mbona kana kujua jambo hili wewe.
Nipo utamu, nipo utamu, nipo.
Na kuambia jambo lenyewe hili kunikumbusha nyuma kidogo. Bwana Msando. Msando tulimsikia ile juzi.
Yule mwanasheria eh?
Ehe. Bwana Msando dada Jiji. Dada Jiji mwenyewe na Msando walikuonekana yale mambo kuonekana. Lakini nikasema nini? Nitafute mmoja. Kunitafuta huyo bwana Mboya na dada Ubaya wapatikane wenyewe wale. Nikakuta mwenyewe Msando.
Kwa hiyo nanili ulimpata Msondo.
Nimempata Msando kuongea na mimi kenyewe ile kunibishia sana kuna na mimi msembe. Nikantia na bwana Mwita huko. Kukutana na Mwita kutamuona bwana wewe. Mwita kaniambia lazima kuonyeshe.
Okay, namba umeshampa Mwite lakini.
Namba ya Mwita, namba yote nishampa Mwita kumaliza kazi leo na kuambia kimbembe kitawaka.
Lakini we Mshebi bwana, mbona umeanza umbea? Wewe kwani hawa kwani sio wanaume mpaka wasio na hisia za hivyo?
Bwana wewe. Mambo haya wenyewe kweli ukiangalia vizuri na wenyewe ni watu kuluka viunzi kama vile hawaviwezi. Hawawezi kuluka kiunzi kile.
Wewe unaweza kuruka vizuizi kama vile?
Mimi Makonde chinga. Chinga mtu mbaya mjini hapo. Ndugu yangu mayonnaise.
Hata kuvaa nasikia mnakimbiza.
Ah, bwana wewe sisi mjini hapa mimi.
Lakini mimi napongeza kunyoa viduku.
Sisi viduko bali ya mjini hiyo.
Okay, sawa.
Ah, bwana wewe.
Asante sana bwana Shebi Makonde. Leo alikuwa anaombea fulani, lakini anasema kwamba tutausikiliza ombea huo kupitia mapochopocho. Kwa hiyo usiondoke, sehemu inayokuja ni sehemu ya mapochopocho. Usisahau kusubscribe YouTube, PilauTV na vile vile Facebook, Instagram, huko kote mambo yanaendelea kama kawaida. Usitoke hapo hapo Clouds TV. Okay, asante sana bwana Bonde bwana. Mapocho pocho, mapocho pocho, mapocho pocho. Oh yeah. Very good. Very fantastic. I have a guy na kijana mmoja ambaye naye alikuwa anataka kubip relationship na hawa jamaa madada wa town, madada wa show, madada wa Very good. Thank you very much Shebi kwa kunipa namba. Na ile namba tunalipiga kama ipasavyo. Na jamaa yupo online. Ngoja, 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 ngoja. Yes, huyu ni bwana
Alberto Msonde. Msondo. Ndio mwanasheria ili lilikuwepo katika kile chama cha rangi fulani ya zambarau. Karibu. Hey, Bwana Msondo. Halo.
Hello bwana.
Upo?
Nipo.
Yes, mbona umepoza poza hivi? Hujawasiliana na Jiji. Maana Msondo bwana, yani wewe inaonekana ulimlia timing, ukamlia timing, yani ukasema nikiingia kwenye laini yangu huyu ni hatari kubwa sana. Eh?
Ni bwana Mkulia.
Eh?
Wanasema yaliyopita si ndwele.
Hakuna cha vita si ndwele bwana nyinyi. Unajua kutaka kumhoji wewe, nimemtafuta bwana Mboya, nimetafuta, unajua mimi yoga siogopagi mtu. Nimemtafuta sijampata. Sasa nikasema ngoja mi let me go back. Kuna tukio kama hili linafanana. Ndio nikakupata bwana Msondo bwana. Msondo, wewe ni mwanasheria, si ndio?
By professional mimi ni mwanasheria na
Okay, so I don't know you well. Yaani kwa hiyo uwezo wako kufikiria zaidi ulifikiria kufikiria kumshikashika Jiji. Ndio uwezo wako uliofikiria, si ndio? Speak truth. Ongea ukweli wako bwana. Yaani
yani naomba nisikilize kwamba kuna kitu ambacho labda watu wengi watakuwa wanataka kukijua, na mimi leo nataka kwa fursa hii niliyoipata niweze kuwafumbua macho.
Nataka nisikilize.
Sasa bwana Mkulia, nataka kuambia kile ni kitu ambacho kilitokea na mimi tayari pale nilikuwa nimeshapiga vitu vyangu, niko hai. Unaona? Kwa hiyo
We brother, hujaoa? Umeoa?
kuoa ni sehemu ya maisha na kile kitu.
Na ulikuwa ukitokea wapi?
Mimi nataka nikuambie kwamba ile siku tulikuwa tumetokea klabu.
Na kwa nini kwanza umetokea club? Kwa nini ukwenda na mkeo club?
Kwenda na mke klabu kwa sababu nilikuwa na watu wangu fulani.
Subiri kwanza. Kwa hiyo sheria zako zinakutuma kwamba ukienda club kama una mwanamke nyumbani hamna, wewe club unatakiwa uende peke yako, ndio sheria hizo, si ndio?
Kwa hiyo
Ndio Ujerumani kweli walivyofundisha hivyo. Twende wewe nitakukamata tu.
kule tulikuwa tumeenda kufanya vitu fulani hivi na washikaji, kwa hiyo tulikuwa tunashughulikia masuala ya utafiti. Kwa hiyo kuna kesi moja tunafuatilia, kwa hiyo tukawa tunafuata tunapata ushahidi.
Oh, very good. Kwa hiyo ukalipata hilo kesi la Jiji sasa.
Unaona? I say yule yani Jiji, I say. Lakini nakwambia kitu Mkulia, kwamba hata ungekuwa wewe, ungekuwa
We tulia kwanza. Kwanza nitaki razi. Mimi huwa si hata ningekuwepo nani. Whatever nitakavyomuona beautiful girl nini na nini, huwaga kwanza hata sauti yangu alijuage kubembelezaga mtu yani. Yaani kwamba we bwana twende. Mimi naitwa fulani Mkuria esi. Hakuna maswala hivyo. Mimi sauti yangu hata ukilisikiliza kwamba hata taarabu haliwezi kuimba, bongo flava haliwezi, labda hip hop kidogo. Ehe. Ulikuwa unasemaje? Unajiteteaje? Okay, wewe kigugumizi utafuta maneno.
nina cheat tu.
Unajua ukimwona mtu akigugumizi kinga tafuta maneno kutwanga. Sasa hivi una namba ya Jiji?
Uh-oh. Nilisema ile ilikuwa
Manake alisema yeye kwamba hakufahamu, unajipendekeza, unajipeleka peleka tu kwa sababu ya wanasheria wako, basi unajigonga gonga kwa wale wauza. Simalizi. Very good. Unayo namba yake?
namba yake, kwa sababu naye yule, unajua usitupe namba ya mteja. Mimi ni mwanasheria na mtu yoyote ni mteja wangu.
Oh.
Namba yake ninayo kwenye line yangu ile ambayo
Si ulisema umtaki tena, namba yake ya nini tena? Unaona sasa maneno yao. Kumbe waga natamani vitu vingi sana. Very good. Hakuna lolote. Yaani wewe bwana, yaani kama ni beautiful girl, kama ni nani, ukija kukutana na mwanasheria. Kuna vingi pale unaweza kukuta kwamba according to section ngapi, kumbe uongo. Section anaiandaa mwenyewe kichwani. Ro! Acheni masuala kama hayo bwana. Twende kwenye mstari unaoeleweka. Very good bwana Bonde, kazi kwako. Mapocho pocho oye. Usisahau kwenye Facebook, Instagram yangu pale, andika Pilau, andika Mwita pale, utanipata vizuri Mkuria. Safi.
Basi karibu tena basi katika kipindi chako cha Pilau TV. Kama upo karibu, basi unaweza kusubscribe kupitia YouTube channel ya Pilau TV, na vile vile kwenye Facebook andika tu neno Pilau, Instagram Pilau, Twitter Pilau. Na sasa hivi ni kibarazani, na hapa tunaye mama mstaafu, tunaye Jembe na halikadhalika tunaye mzee wa busara. Mada ni maadili ya viongozi. Je, yanatakiwa yalindwe vipi? Tumeshaona kwa Msonda pale na halikadhalika tunapata mada hapa. Karibu sana Jembe.
Asante bro, asante.
Naona umejiandaa sana na mada kama hiyo.
Leo niko fresh.
Okay, sawa sawa. Basi karibu sana mama mstaafu kutoka Mjengoni.
Mimi nashukuru sana. Yaani maadili hapo mmegusa penyewe hapo. Subiri tuanze mada ili niweze kuwadadafulia.
Naona mama ana hamu sana. Karibu sana mzee wa busara.
Asante sana, mimi nashukuru sana. Kwenye maadili kwa kweli wanasema wahenga wanasema kwamba kisu kimegota kimegusa mfupa, sijui kimegota mfupa.
Okay. Basi tunaanza moja kwa moja Jembe.
Unajua nini bro?
Ndio.
Haya mambo tusilete ushabiki.
Sawa sawa.
Tusilete ushampenga kabisa, ni ushaona? Kupiga picha vile fresh, yani unajua kwa sababu nini kitaa? Wana wanakuwa wabishi hivi utakosaje?
Wewe.
Ah, sikia mkubwa, sikia nikwambie, ndo nimeanza kutiririka unaniingilia kwenye line
Wewe nani wewe?
Subiri mama, subiri mama, subiri, subiri.
zangu. Sikia, sikia, mshike huyo. Ushaona? Kwa sababu kitaa nini?
Ndio.
Wana ni wabishi kinoma, unaambia mimi kwa mfano hapa niko na nyie. Nikiwaambia niko na nyie, hawanielewi. Unaona? Ushahidi lazima ukamilike. Ukiona mtoto mzuri, chukua picha. Ukichukua ukiwa na wana, chukua picha. Ukiwa na watu wengine fresh fresh, chukua picha, tumia washikaji. Ushanielewa?
Yaani wewe akili zako ndo zimefikia hapo ya kuchukua chukua tu picha. Umetumwa, mfano umetumwa kufanya kazi au kupiga piga picha hizo?
Sasa sikia nikwambie bi mkubwa. Kwa sababu nini unajua? Watu kule wanafanya kazi, kazi wanapiga fresh, ushaona?
Weye jembe, weye subiri kwanza. Wewe wazungumza kwa sababu sasa hivi kipindi cha mambo yenu hayo. Lakini enzi zetu sisi, samani sana bwana Bonde, hujaniruhusu. Lakini enzi zetu sisi ulikuwa ukikutwa tu umesimama hata na mtu, aidha kwa dini yetu wapigishwa ndoa au kama unataka kupewa uongozi au pewi. Sasa unazungumza masuala gani kama umwambie huyu, umwambie hana adabu.
Ah, sikia. Sikia niwaambie ni wote. Leo niko na nyie tu. Leo nitani nilikuwa nawatamani wote siku moja mnivuruge.
Subirini kwanza.
Ushanielewa? Sikilizeni wewe mzee tulia. Wewe bibi tulia.
Wewe usiniambie tulia wewe, Wakuniambia tulia huwezi ukawa wewe.
Tulia. Tulia.
Alafu huyu jamani, huyu next time
Ushanielewa eh? Kwanza kaka Bonde, sija kaniharibia leo natoka na ushahidi humu mtani.
Ndio.
Tulieni vizuri, bibi tabasamu, nataka niwapige safe.
Nini tena?
yani wewe akili
Hiyo sema imo.
afu yani huyu jamani, huyu yani Bonde, yani akili zake huyu mtoto sijui zikoje.
Ushanielewa bro? Asante.
Yani sijui zikoje sijui.
Ushahidi umekamilika. Wewe bwabwaja bwabwaja tu, ushahidi ushakamilika.
Jamani.
Oh, okay.
Mimi nasema jembe weye, we sauli lako. Lakini mimi nataka kitu kimoja. Unapofanya mambo kama haya, hakikisha kwamba kuna watu wamekupa dhamira. Sasa ile dhamira lazima uitunze katika kama inavyotakiwa. La sivyo inakuwa balaa.
Okay, basi yani nataka nijue kwamba kwa mnavyoona kwamba na tulivyoona, je, mnafikiri ni kitendo cha busara kwa mfano yule mwanasheria wa chama cha Papo alichokifanya, na je, ni kipi kifanyike sasa? Karibu sana Jembe. Jembe.
Mimi nadhani fresh. Ushanielewa?
Kivipi?
Kwa sababu gani unajua ushahidi ni kitu muhimu.
Okay.
Upo na mtoto mzuri jiji. Jiji kweli wana jiji usipige nalo picha. Acha hizo nyie, mbona mnaloza hivi nyie wazee?
Wewe acha mambo zako hizo jamani, nyie mimi naingilia lakini mimi yananichukiza mambo kama haya.
Okay, mama subiri kwanza. Kwa hiyo wewe unasema ni busara, si ndio?
Hiyo fresh. Shaleka fresh.
Akili zako bwana. Okay, karibu sana mama.
Yaani hilo sio busara, sio busara na tena sio busara. Na huyu jembe next time naomba mumchukulie, yani hata yani aongelee hata akiwa kwenye ukuta. Mimi sitaki kabisa kukaa karibu naye. Mimi nafikiri kwamba ninapokaa naye labda anakuwa na discipline, kumbe kila siku analeta mambo mengine. Alichokifanya sio busara tena. Ingekuwa kuna namna nyingine yote. Wale wanasiasa sio wanasheria sio wale pale wangempumzisha asifanye kazi hata kwa muda fulani. Unaharibu maadili ya nchi, unaharibu, wengine wataogopa. Mnaweza kufikiria labda anaenda kuomba msaada, labda mwingine anaweza kafikiria akaomba msaada mwingine. Kilichofanyika sio busara. Na hata kijana wetu hapa anavyozungumza, azungumza tu kwa sababu azungumza apata pumzi. Lakini sasa twazungumza hivi sisi, haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Kwanza mimi asije mtu kama huyu kunisimamia hata kesi yangu, kwa sababu naogopa. Na mimi nilivyokuwa na wanawake zaidi ya wawili hapa, naona tu akija anaweza akasema kwamba akantamani mmoja au akafidia na mambo mengine. Nasema hivi, maadili kwanza mbele, alafu mengine yafuata baadaye. Mimi nishamaliza na ndo mwisho ya kuzungumza masuala kama hayo. Lazima watu wana maadili, lazima turudi nyuma ili tujue jinsi gani tunavyotengeneza taifa letu hili.
Okay, asante sana maana huu mdahalo bwana hapa kama ulivyoona ni mdahalo ambao ulikuwa ni mgumu kabisa na mzito. Basi kama unaendelea kuangalia Clouds TV na kupitia kipindi chetu cha Pilau, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Pilau, Instagram Pilau na vile vile Facebook Pilau, alikadhalika Twitter Pilau. Na hata kama uko nyumbani basi hapo sasa hivi unaweza kuchukua simu yako na ukaweka basi, je, ni sahihi kwa viongozi kufanya vitu kama hivi? Ni hivyo tu kupitia peji zetu za Pilau. Tulikuwa kibarazani. Yes. Basi kama unafungulia kipindi hewani ni Pilau. Basi dada Kipele yupo tayari kabisa kutuambia kunani tena leo kwenye maadili. Dada Kipele, karibu.
Asante sana Bonde. Mimi leo na neno moja tu kwa watu kama hawa.
Sawa sawa. Yes.
Seriously?
Nitaka nishangae usizungumze neno la Kiingereza.
Naomba tumsikilize mkuu, anaweza kaa na maoni gani zaidi katika hili swala.
Yes. Okay, sawa sawa.
Nataka niwaambie swala moja. Kwa kiongozi yoyote wa nchi hii, aidha nilikuchagua au natumikia umma wowote ule, lazima uwe na maadili. Usilete maswala ya barabarani huko ya kupiga sijui ma Snapchat sijui ya manini. Mwisho wa siku sio umejichukulia mipicha tu, umekwenda umepiga na huyu, umepiga na yule, halafu hata nguo zenyewe hazipo kwenye maadili. Usipoteze uaminifu kwa jambo lingine ambalo ni dogo kweli kweli. Amini usiamini, ukikosa discipline utakuwa mwizi. Ukikosa discipline utakuwa mfanyakazi hewa. Ndugu zangu wafanyakazi wa umma, usifanye mambo holela holela, na nikiwabaini nitarara na nyinyi mbele. Hakuna msamaha wote. Baada ya kuzungumza hayo, niseme Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki